Wa Daudi. Matokeo yake Absalomu akafa kwa tekniki ya Daudi ambaye ndio alikuwa mfalme, na akapoteza nini? Ufalme. Lakini wazee kulingana na desturi na utaratibu wameshamwekea mafuta, wameshampaka mafuta. Mimi kabla ya kuwa mchungaji niliwekewa mikono 2014. Amen. 2014 tulifunga siku 3 na wazee wa hiyo tarafa. Mmoja anakujaga hapa nahisi mwaka huu nitamleta. Ni mzee, sio kama anaweza kuhubiri basi atatoa tu ushuhuda sawa. Amen. Ni mzee miaka 80 na kitu anakimbia 90. Huyo ndo akapoint kwamba uwe mchungaji. Mimi nikapata kwa kizazi na huja mzee ameona kwa sababu labda nampelekea washirika kanisani akafikiri mimi na nini na huo wito. Mimi nikafanya nikakimbia. Lakini yeye akaniforce akanipeleka mlimani wakaniwekea mikono. Sasa Biblia inasema hivi, huyu Absalom kwa sababu ya utaratibu wa kuwekewa mikono na kupakwa mafuta ya kuwa mfalme, waliamini atakuwa nani mfalme, wakamwekea na mafuta. Lakini baada ya muda, kwa sababu alikuwa anashindana na baba yake ambaye ndio mfalme, akafa vitani. Hello? Baada ya kufa vitani, Daudi anajiuliza maswali, nani nimteue? Na kuna mama anamsumbua kwamba uliniapia uzao wa tumbo langu utamiliki. Sikia sasa hapo. Biblia inasema hivi, Absalom waliomweka mafuta akaweje? Endelea mama.